Yes, mambo vipi mwanamichezo, itoshe kusema ya kwamba wachambuzi sasa wameanza kukubali ubora wa Young Africans. Ni Wilson ORUMA mzee wa Jambia anasema kwa sasa hakuna timu ambayo iko bora kuliko Young Africans na hakuna timu ambayo inaweza kuishindanisha na Young Africans, na timu zote watasema ni mbovu kutokana na kwamba zinakutana na Yanga ambayo ni bora zaidi. Yanga hii imevunja rekodi ya Yanga yenyewe. Yanga chini ya Master Miguel Gamondi imekuwa na ubora mkubwa hasa katika utengenezaji wa nafasi pamoja na matumizi ya nafasi hizo. Kumbuka huu ndio msimu wa kwanza tu wa Miguel Gamondi. Kwa nini nasema Young Africans imevunja rekodi ya Yanga? Msimu uliopita 2022-23 katika mechi 18 Young Africans ilikuwa imefunga magoli 36 na kufungwa goli 10. Msimu huu 2023-24 hadi sasa imeshacheza mechi 18. Jana dhidi ya Ihefu takwimu zinaonyesha kuwa Yanga imefunga goli 47 ikiwa ongezeko la goli 11. Nini maana yake? Ni kwamba ubunifu katika eneo la mwisho la Young Africans umeongezeka. Nani anaweza kumzuia Yanga asiwe bingwa msimu huu? Hakuna mpaka hivi sasa. Tayari njia imekuwa nyeupe baada ya kipigo kizito ambacho wamekitoa kwa timu mbalimbali. Sasa wanaenda kukubali, wameanza kukubali. Mchambuzi Wilson ORUMA amekubali na amekiri kwa kinywa chake mwenyewe akisema ya kwamba timu zote kwenye ligi kuu ya Tanzania bara wataziona ni mbovu kwa sababu zinakutana na Young Africans ambayo ipo kwenye ubora wa hali ya juu. Kumbuka leo pia ni siku ya kufahamu nani atakwenda kuwa mpinzani wa Simba, nani atakwenda kuwa mpinzani wa Young Africans hatua ya robo fainali ya ligi mabingwa barani Afrika. Yanga hii ambayo inatoa dozi nene kwenye mashindano yote ikiwa imefunga timu nane kuanzia magoli 5 plus. Msimu huu wanautaka na wanaitaka nusu fainali ya CAF Champions League. Wa kwanza amekubali, huyu ni Wilson ORUMA mzee wa Jambia, amepiga saluti kwa wananchi. Nini maoni yako? Asante na bye bye.